Bwana, leo hii tupo ukingoni mwa tamthilia yetu ya Six of Us. Bibi Aziza alikuwa anatoa historia fupi kuhusiana na haso zao za kimaisha kutoka porini wakiwepo njiani kufika mpaka Istanbul kupambana na maisha na mpaka leo hii wamekuwa watu mbele ya watu. Sasa bibi Aziza akiwa amelala bwana mkubwa Devran anapata kupigwa simu na mama yake kuambiwa kwamba hivi mdogo wako Zelia uchungu umemshika, wako njiani kuelekea hospitalini. Bwana mkubwa Devran akamshwa krup krup akiamini kwamba bibi Aziza atakuwa ana tatizo, akamwambia sio mimi, ni mdogo wangu, tafadhali nakuomba uniwaishe. Sasa bibi Aziza mwenyewe bana alikuwa anapelekwa leba kujifungua, huku ndugu zake wakiwa wanamcheka, yani Fidan pamoja na bibi Melissa, huku mama mtu anamwambia mwanangu usijali, utaenda kumshika mwanao kwa mikono yako miwili. Zile taarifa zilizagaa mpaka zikamfikia bibie Nekra na kumwambia mama Zelia yuko njiani kwenda kujifungua. Sasa zile taarifa ilikuwa nzuri sana. Sasa bwana mkubwa Hashmet ndo alikuwa anasubiriwa, huku tayari bibie Nekra pamoja na mama yake washasema hivi huyo mtoto ataitwa Doga. Kwa hiyo sasa Hashmet akawa anabembelezwa sana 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 aende akamuone mjukuu wake, lakini bwana mkubwa Hashmet akaambia jamani, mimi nina chuki nao, nyie nendeni, nyie niacheni hapa, mimi niacheni hapa, nyie nendeni tu. Mama akamwambia mwanangu, tafadhali twende, hujui furaha mjukuu. Sasa bwana mkubwa Imra atoka jamani, kuna niambia hivi Zelia ameshajifungua, kwa tuende tukamuone. Sasa bwana mkubwa Hashmet bembeleza bembeleza, anambia nyinyi nendeni, mimi nishasema siji. Sasa kwa upande wa pili huku bwana mkubwa Dave alikuwa ndani ya gari pamoja na bibi Aziza, anapewa taarifa kwamba hivi mdogo wako tayari kashajifungua. Kwa sasa bibi Aziza akamwambia bwana mkubwa Mesut, waisha gari, yani kimbiza gari. Mesut akaambiwa usikimbize, endesha gari taratibu. Huku anasema endesha, kimbiza, huku anasema endesha taratibu. Sasa Mesut akawa amebaki katikati. Bibi Aziza alichokifanya ni kujifanya uchungu umebana, uchungu jamani, mtoto. Sasa Mesut ndo akaambiwa hebu kanyaga gari, kimbiza haraka haraka. Devran akafika mpaka hospitali pale. Kufika hospitali akamwambia Aziza, twende. Ambia hamna cha uchungu ama chochote. Kumbe kuendesha gari mnajua, twendeni nikamwone mtoto wangu. Yaani naambia endeshe gari, nyinyi mnaifanyia masiara. Unaona sasa mpaka mtu kashajifungua, ambe kudadiki mwanamke ni mshenzi sana. Bibi Aziza akapata kumuona mdogo wake kwa furaha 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 ya kutosha. Ambia mdogo wangu hongera, uko sawa? Ambia nipo sawa. Bwana mkubwa Yusufu anaambiwa mjomba, nishamaliza safari, bado kwako wewe Devran. Ambia vipi mtoto? Ambia mtoto analetwa sasa hivi. Kweli bwana, mtoto akaletwa pale Doga, akaambia mtoto wenu hana tatizo lolote, yupo fresh, kila kitu kipo fresh. Yusufu akaambiwa ambebe mwanae. Yusufu kumbeba tu mwanangu, karibu nitakuwepo naye bega kwa bega. Bibi Zelia anacheka tu ana furaha, akakabidhiwa naye mama abebe mtoto wake Zelia. Zelia kumwangalia Yusufu, Yusufu mtoto wetu ni mzuri, Yusufu, Yusufu. Yaani bibi amepagawa, ni furaha imemtawala moyoni mwake kila sehemu. Hasa familia bwana mkubwa Yusufu ikafika pale, bibi yake kila mtu akafika pale. Sio hao tu, hadi bwana mkubwa Hashmet naye alipata kufika baada tu bibi Aziza pamoja na Devran kutaka kuondoka. Ndio hiyo pale mlangoni akakutana na bwana mkubwa Hashmet. Hashmet hakufukuzwa na kufanyaje, ila alipokelewa kwa upendo wa kutosha. Ambaye baba, karibu muone mjukuu wako, mjukuu ni mzuri sana. Fidan akiwa anapiga story na bwana mkubwa Berat akamwambia hii, mimi nataka nisome masuala yangu ya udaktari, sitaki kuwa kama dada zangu.